The National Assembly Speaker Moses Wetangula has asked the National Administration officers to bring to an end cattle rustling in Meru County. Speaking at Mikinduru in Tigania East, Meru County, Wetangula says the recent attacks in Tigania along the Meru-Isiolo border, where more than 800 heads of cattle were stolen, is as a result of laxity by the National Administration officers. Members of Parliament from Meru County have accused the police of colluding with the rustlers and asked Interior CS Professor Kithure Kindiki to make changes to the police chiefs in the region. They say the three attacks that happened this week are a clear indication that the police are not willing to follow and recover the stolen livestock.
Hakuna haja ya kusema tuko na security, lakini security haiwezi kutusaidia. Na nataka kuangazia jambo moja tu ambayo nimesoma katika huu mambo. Kuna wakubwa hata wa serikali, wa askari, sio serikali, polisi. Wakubwa wa polisi wanakuja badala ya kusaidia kufuata wale ng'ombe, wanakuja kupanga mikutano.
Tumekuwa na shinda, watu wameibiwa ng'ombe. Huyu Mheshimiwa Mpuru Aburi jana alikuwa anazungumzia haya mambo pale bunge. Hiyo belt yote ya pia kule Igembe North ni mambo ambayo yamesukuma Wameru sana.
Na Bwana Spika, hii ng'ombe haisukuliwi usiku, ni saa 2 asubuhi kama jua iko inawaka. Na hapa tuko na PPO ama regional wa polisi, na hapa tuko na komanda wa polisi katika Meru ambaye ni rafiki yangu. Wakienda pale kuangalia zile ng'ombe, wanasema ndio zile pale.
Tuko na kijana yenu Kithure Kindiki, tangu aingie katika ofisi ya usalama amezima maasi ambayo tumekuwa nayo ya kuiba ng'ombe, kuua watu ovyo ovyo kila mahali. Huko Baragoi ameingia, huko Pokot ameingia, huko Baringo ameingia, na yeye pia nitaongea na yeye ili atilie mkazo kusaidiana na administration hapa chini ili tuweze kuzima hii mambo ya kuiba ng'ombe.
A section